We have had some challenges in NEMIS. Kama shule hii wako na watoto karibu 1000 na kitu, lakini wale wako kwa record ya serikali ni wachache kuliko wale wako shule. Now the government of Kenya under William Ruto, we are now moving from NEMIS to KEMIS, where we have what is called the new ID generation called Maisha Number. So that tuna tangu mtoto azaliwe ikuwe na namba yake. Hata hii funding ya university will not be a guesswork again. It is based on data ambaye iko kwa system mpaka huko juu. So we are migrating from NEMIS to KEMIS, which will now be a one-stop shop processing of information for all government services that are required by either Kenya National Examination Council, those which are required by the Ministry of Education, those which are required by Interior, those which are required by university funding, and any other government entity that requires resources. There will be a one-stop shop processing of data. Kwa mfano, Cheboiwa, wewe uko na watoto wangapi kwa shule hii? 1060 something. Wale wako NEMIS ni ngapi? You can imagine shule hii ya Kuikui as a living example. They have 1,163 students, but those which are in NEMIS are only 700. Hii watoto 600 wanakula nani? And they don't receive capitation from government because they are not in NEMIS. Serikali wakifanya budget ya vitabu hawako kwa system. Wakifanya pesa ya capitation hawako kwa system. Wakifanya data ya chakula hawako kwa system. Wakifanya ratio ya walimu CBE, curriculum based establishment, hawako kwa system because of NEMIS. And this is why the government has realized that there is challenges in NEMIS, and now we are moving to KEMIS, Kenya Education Management Information System, so that all the students of this school, for example, Kuikui hapa, the 1200 must all be in NEMIS ndio wapate pesa ya serikali. KEMIS. So when all the children will be in KEMIS, watapata pesa yote. Angalia wazazi. Lagok chami sukul nyamwa mkote ku 1,200. Lakini chami register chami Nairobi chaibu ko lagok 700. Omono chile 600. 400 na kitu. 500 wanakula wapi? Hawapati capitation, and that is why shule iko na challenges kwa sababu paepita matinye serikali budget ni mwang. Yani budget na misukulu ko kitabushek kakonu serikali kokonu budget na lagok 700. Lakini lagok chami sukul 1,200. So this government, we have realized there is challenge, and we are sorting out that challenge by ensuring that we now migrate from NEMIS to KEMIS. We are also migrating from CBC, which was a curriculum-based to now what is called curriculum-based education. We are again moving from the curriculum to a system of education called competence-based education, CBE. Kenya inaenda mbio bwana. The country is moving very fast. Technology is becoming the order of the day. So we shall move with speed to ensure that there is necessary resources for all the government programs ambayo inahitajika. So kwa hivyo, wandugu zangu, hata wale maofisi ya serikali ambayo tunajenga Barwessa, nyawe wokloki. Mokura kwa harambee, nyawe wokloki ate kwa ofisi ya serikali. So konyoru services very close to your people. Mwisho kwa elimu, you appreciate that the government was able to employ, President William Ruto pledged to employ 116,000 teachers in the next 5 years. Mpaka saa hii, hii serikali yetu wameajiri walimu 76,000. Imebaki ya mwaka huu na mwaka ujao tunafika 116. Kwa hii budget ambayo tunaenda kupitisha ile mimi nimetoka mimi Nairobi tukifanya fanya, iko na budget ya kuajiri walimu 20,000. Sasa inakuwa 96,000.
And then final year tutakuwa na another 20, inakuwa 116. Ndio muwache kuita watu Kasongo sijui nini. Sisi tunataka serikali imelainisha mambo yake complete. Ndio sababu hata kwa wakati wa insecurity mimi nilichunga area. Nilichunga watu yote ya Baringo North, and it doesn't matter where you come from. So kwa hivyo wacha tushikilie serikali. Even this road, in fact, Friday, no, Tuesday last week, tender for a consultant to carry out the bill of quantities ya kujenga, yani design, what is called a design for this road from Barwessa to Kolowa. Sasa hii tayari mambo yake iko sawa. I want to agree with you that this is a problem that we shall sort out. Msiombe tena mimi, hii tutamaliza. Na kuna ingine inateremka Hussein mpaka Keturwa, Kabartonjo mpaka Barwessa, alafu Kombasan nini Barbarchun mpaka Barwessa. Hata watu ya Barwessa na watu ya Bartabwa wanasema mtutengenezee barabara. Nyinyi mnaona kama mimi ni wazimu au mimi ni hii kichwa yangu ni mzuri. I know what is supposed to be done. Ongeta tu kwa supposed ke iso kwit pikuri ya kwa faster faster. Mu relax. We shall do that road mpaka tuweke tarmac mpaka Kamenyasi na shikana na Barwessa. So watu ya Bartabwa, be sure that will be done. Hiyo tutawafanyia barabara mzuri. Ya pili, kuna mkiongea namna hiyo mtu ya Yatia, hata watu wanasema low Barwessa, low Barwessa, au mi chibo Kagir, mi chibo Ng'aratuko, mi chibo Sibilo. Na ng'eto yune akuwo akoi Marigat sub county ako poso ne Baringo Central sub county akoi kweto North Kabartonjo. Na wewe unataka kusema ati hapa kutoka Barbarchun mpaka Barwessa imekuwa adui? No. We shall make sure the people of Bartabwa and Barwessa are properly connected in the road network. Ndio wafanye mambo yao na biashara yao ikae mzuri. So that be assured that will be sorted out. Nafikiri nimemaliza maneno ya TVET. Mimi nimezunguka Kenya. Sikiza wanafunzi ambao wana move, those who do not attain the grade of university. There is an opportunity kwa kitu inaitwa technical education, technical training education. TVET. I want to encourage all children in this region to join TVET. There is opportunities in foreign countries for people who have done technical. Mimi nimeenda Nyeri, unashangaa. Hata kuna mtu anakuja course ya saloon ya siku 3, wiki moja na kwenda. Mwingine anakuja course ya kinyozi for 7 days, anajua skill, anaomoka. Mwingine anakuja skill ya kuweka tiles mwezi 2, anaondoka. Mwingine anakuja kufanya skill ya kutengenezea watu makucha, manicure and pedicure, 1 month. The country is moving from kasi na kiyai nebo serikali akoi kolo kasi nebo ne? Nebo eu. Amu chitugul ne? Konyor tiondieng'ung. Nyeleu no lagok chami Nyeri, chami Meru, chami Polytechnic, kusire chami university. Ni wengi kuliko wale wako university. Because meche chitugul kwam ne? Kwam kiy. So I want to encourage you to take your children to go for those courses and you will be sorted out. Na aruba satar sasa si tumesema hii maneno ya insecurity hiyo I'm not talking about it. That is being sorted out. Tuko Baringo West, Baringo West, and I want to congratulate watu ya Tiaty West pamoja na Baringo West, iko usalama ya kutosha. Mtu ya Kimnai anakuja mpaka nalala kwa Marikut na kulala pande hii, na mtu ya pande hii analala mpaka huko. Sasa ile kitu imebaki ni ile sehemu kidogo, that triangle kutoka Yatia mpaka Loruk. Tukimaliza hiyo, Baringo North will be sorted out. It will be sorted out. Asante sana. So we shall connect that network ya hapo, tumalize tu hiyo na tutamaliza na serikali.
Lino situimui kala kita kelewan kia kole ndamane ngatule kipkanya kenyina wote. Alan ole bas kule Gideon ateche dining hall. Ko baadaye kalan bas palang olor takasho kule ngeuri saita ko seneta olo. Mami seneta chito na kele shobam kura kungo. So muni me ji hesabu kina momi. Roga chi muni me ji hesabu kina le kilawa. Chito na kinyi kumwa kole ateche dining hall kongo. Kolan ole ne. Kalan bas kuma koti ortana matukumuche kutech dining hall amu liane. Tumeelewa? So jina kitinye hesabu chebo setani kelenji ui kwa ngingu. Ndene makeke keyote ngal kuleno so kuelewan chitugul ndene. Sasa ya mwisho tunataka tupongeze, sikizeni wamama, and this is very important for you wamama. Nyinyi sasa President William Ruto ametupatia Baringo North Minister. Nyinyi hamjui muko na minister, Mrs. Cheptumo ni minister kama Murkomen, kama Duale, kama nani, yeye ni minister kamili. Araboki mara President Nyungongoi Mheshimiwa William Ruto wa kutupatia mama. Tumeongea na waziri Mrs. Anna Cheptumo, ameniambia tutaenda Baringo North kunipangia wamama. Tije tugun chebo kwongut ami ministry nye. Meche kekwanyit tugun chebo mapema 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 ni best. So apangan kamana ko grupishek ko lamuti ko kwak report ko kur Mrs. Cheptumo kepange tuye kepangan kazi. Nene? Kwa sababu ni bendera, ndani na kuweka bendera nusu. Bendera full. Kelewan ke? Watoto wanasema mimi na Sharaf nasema pool. Nilikuwa najaribu kuongea lugha ya mtaani yao. Kwa wale bendera pool. Nene? Mongolo na ule no Ameria. Mongolo na ule no Zuru. Kwa wale bendera na tine kamana ko na tine ko Duale ko Murkomen ko tugul ko kergei.